Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
E bwana, leo kamera mwandishi tumekumulikia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hawa mabwana wanaitwa Simba Sports Club, ambapo makao yao makuu ni hapa katika jiji la Dar es Salaam, sehemu inaitwa Kariakoo. Sasa huko kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kocha wao mkuu Abdelhak Benchikha ahimiza umakini kwenye usajili, ataka liwe kama jeshi. Ni kwa nini? Nisikilize, nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa, niweze kuambia ni kwa nini anataka liwe kama jeshi na kitu gani ambacho amekisisitiza. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba baada ya kukiangalia kikosi cha timu yake, kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha ni kama ametoa angalizo kwa viongozi wa klabu hiyo kuwa makini wanapoenda sokoni kipindi cha dirisha dogo la usajili, kulingana na aina ya wachezaji aliyokuwa nao kwa sasa. Kauli hiyo bwana imekuja baada ya mchezo wa juzi uliopigwa uwanja wa Azam Complex hapa jijini Dar es Salaam kumalizika kwa sare ya mabao 2-2 dhidi ya KMC FC. Benchikha bwana alisema ana kazi kubwa ya kufanya ndani ya kikosi chake ili kurudi katika ubora na kuendelea kupata ushindi katika michezo iliyopo mbele yao na kufikia malengo yao. Alisema pia walicheza vizuri na kutengeneza nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia, lakini pia kulikosekana umakini katika safu yake ya ulinzi. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema mtu mzima kuitwa kocha Abdelhak Benchikha, nami nanukuu kama ifuatavyo, naye anasema kwamba kwa sasa tutaendelea kukisuka kikosi katika michuano ya Mapinduzi pamoja na kufanyia kazi maboresho ya kikosi katika maingizo mapya. Naamini tutarejesha makali yetu. Tuna kazi kubwa ya kufanya, tunahitaji kurudi katika hali ya kawaida na kupigania mataji. Timu inacheza vizuri, lakini kuna vitu vinakosekana ikiwamo kutumia nafasi tunazotengeneza. Hilo ndilo jambo tunapaswa kulimaliza, alisema kocha huyo. Mwisho wa kumnukuu. Sasa aliongeza kuwa wanaelekea kipindi cha mapumziko ambacho watakuwa makini katika kuboresha ama maboresho ya kikosi kulingana na mahitaji ya timu, lakini pia kutumia kombe la Mapinduzi kuandaa kikosi imara. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports, huyu si mwingine ni Ahmed Ali, pia alikiri timu yao inahitaji mabadiliko makubwa kwa kusajili wachezaji wazuri wenye uchu wa mafanikio. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema. Anasema, lazima tukiri kuwa kikosi chetu kinahitaji mabadiliko makubwa mawili. Kwanza ni kuongeza wachezaji wenye ubora, uchu na kiu ya mafanikio. Pili ni wachezaji waliopo kuongeza ubora wao wa upambanaji. Huwezi kufanikiwa kwa kuwa na matokeo ya panda shuka. Timu kubwa yenye malengo ya ubingwa lazima iwe na mwendelezo wa kupata matokeo mazuri. Alisema hayo Ahmed Ali, ambaye huyu ndio meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Nami ndio mwisho wa kumnukuu Ahmed Ali. Sasa aliongeza kuwa wana miezi miwili ya kufanya mabadiliko hayo mawili makuu ambayo ameona ni tatizo ambalo linawakwamisha mpaka sasa. Hata hivyo, taarifa zilizotufikia ama zilizofikia gazeti hili ni kwamba majina yanayotajwa kuwamo mezani mwa uongozi wa klabu hiyo ni Alves Ngakoso Oko, Hadesti Malongo, Moze Gbai, Mohamed Azabad, Abdullahi Dijer na Abdul Aziz Isa na Deriki Foja na Ibrahim Sek na Jonathan Aluku. Bwana, kama tutakuwa kuna namna nimekosea namna ya kutaja wachezaji tutasameheana kwa sababu kuna wachezaji ambao majina yao kidogo ni yanaleta ukakasi kidogo namna ya utamkaji, lakini na imani utakuwa umewapata vizuri kabisa wachezaji hawa ambao wa kwanza ni Ngakoso Oko, huyu nadhani atakuwa ni Mnigeria huyu, lakini mwingine ni Harest Malonga, mwingine ni Moze Gibai, na mwingine ni Mohamed Alzabad, na mwingine ni Adolae Jire, na mwingine ni Abdul Aziz Isa, na mwingine ni Deriki Fojol, na mwingine ni Ibrahim Seki, na wa mwisho ni Jonathan Aluku. Nadhani hapo nitakuwa nimekutajia kwa uzuri kabisa majina hayo ambayo yanapendekezwa ama yanadhaniwa kuweza kuitwa ama kuweza kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa mtazamaji, ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha ya kwamba ninakukusanyia taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako, yani katika smartphone yako. Lakini si hapo tu, bali katika kompyuta yako na kifaa chochote kile ambacho unatumia kuweza kututizama kamera ya mwandishi. Mimi kama Alex Mavindi pamoja na kamera ya mwandishi, kwa sasa sina la ziada, ni kuombe uendelee kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Hadi kufikia hapa sina la ziada, asante na kwaheri.